Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kabla tujafika mbali, nataka kukuuliza kitu. Unauoneje mziki wa Aslay ama Aslay unamuoneje kwenye mziki wake?
Aslay ni mwanamuziki mzuri, pia ni mtunzi mzuri sana. Lakini pia ameweza kudumu kwenye mziki kwa muda mrefu tangu akiwa mdogo. Tangu anaimba ile naenda kusema kwa baba mpaka anakuwa na ya Moto Bendi ile, anatoka ya Moto Bendi akaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo ni mwanamuziki mzuri, kwa sababu ukiona mwanamuziki amedumu muda wote huo akiwa hajaporomoka, na ni moja ya wasanii ambao walitoa hit song nyingi sana back to back. Kwa hiyo ni mwanamuziki mzuri na msanii mkubwa sana. Yeah.
Lakini vipi kwa sasa unaoneje? Unahisi bado anafanya vizuri? Unahisi yuko kimya? Ama unahisi nini kutoka kwenye mziki wa Aslay?
Nahisi anafeli kwenye management. Management nahisi aliyokuwa nayo bado inashindwa kumpush vizuri, kwa sababu mziki wa sasa hivi au sanaa sasa hivi inahitaji uwe na management nzuri. So mimi naamini kabisa, hata Watanzania wanaamini kwamba Aslay bado ni mwanamuziki mzuri na mwanamuziki mkubwa, na bado akili yake ni changa kwenye kutunga mashairi, kwa maana kwamba bado ana mashairi na ana vitu vingi sana vya kuandika, lakini nadhani kinachomwangusha ni uongozi. Management inayomsimamia nadhani haina nguvu kubwa sana, lakini pia connection imekuwa sio kubwa. Yeah, hii ndio vitu ambavyo nahisi vinamwangusha kwa sasa.
Katika pitapita zangu mtandaoni nimekutana na baadhi ya peji mbalimbali za mitandao ya kijamii zimekuwa zikiongelea swala la Aslay kusainiwa na lebo ya Konde Gang ambayo bosi wake ni Harmonize. Sasa watu wengi sana wamekuwa wakitamani kumuona Aslay anarudi kwenye mziki, lakini akiwa amesainiwa kwenye lebo ya Konde Gang. Ulibahatika kuona posti kama hizo mtandaoni?
Nimepitia, nimeona mitandaoni. Nimeona, lakini nilichukulia masiara kwa sababu unajua Insta udaku ni mwingi sana. So sikuchukulia serious sana, lakini ujumbe huo ama vitu kama hivyo vinavyotembea mtandaoni mimi pia nimeviona.
Wewe sasa kwa maoni yako unaona vipi Aslay atapendeza zaidi akisainiwa na Harmonize kuingia kwenye lebo ya Konde Music Worldwide, Konde Gang?
Tena sasa Harmonize akitaka vita ishamili, akitaka vita inoge, akitaka ile vuta ni kuvute inoge, amchukue Aslay. Na unataka kujua kwa nini? Ni kwa sababu moja tu. Aslay alikuwa yuko na Mbosso ya Moto Bendi. Wakagawanyika, kila mtu akawa kivyake anafanya mziki wake. Kwa hiyo kukaonekana kuna sintofahamu baina ya Mbosso na Aslay. Na hata sasa na imani mahusiano yao sio mazuri. Umeelewa? So kitendo cha Harmonize kumsaini Aslay atakuwa ameleta competition baina ya Aslay na Mbosso ambaye yuko WCB. Kumbuka sasa hivi kuna competition baina ya Anjella na Zuchu. Kuna competition baina ya Harmonize na Diamond. Na hawa kina Ibra na wengine wasanii wa WCB. Umeelewa? Sasa kitendo cha kuongezeka Aslay, na mwanzo kulikuwa kuna competition baina ya Aslay na Mbosso, itakuwa imeongeza chachu kubwa sana, na mimi naamini kabisa tukio hili litakwenda kuikuza Konde Gang kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu Aslay ni mtunzi mzuri, ni mwanamuziki mzuri, hakuna asiyejua hilo, lakini pia ana sauti ya kipekee, ana uimbaji wa kipekee. Watanzania walimpokea kwa mikono miwili. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ana mashaka na Aslay. Kitendo cha Konde Gang kumsaini Aslay litakuwa ni jambo moja kubwa sana, na katika vitu ambavyo Harmonize atakuwa amefanikiwa ama saini ambazo Harmonize atakuwa amefanikiwa ni saini ya kumsaini Aslay. Yeah.
Nataka kujua kuanzia ulipoanza kusikiliza mziki wa Aslay, ni nyimbo gani ya Aslay ambayo hata ukisikiliza kwa wakati huu inakukosha, unajihisi burudani?
Zipo nyingi sana. Kuna Baby, kuna Likizo, kuna ile naenda kusema kwa baba, kuna zile ngoma za Moto Bendi zote niseme nisiseme. Aslay bwana hana nyimbo moja wala mbili. Aslay ana utitiri wa nyimbo ambazo zote, kama tukumbuke hapa katikati, yeye ndo alikuwa anatoa back to back hit song.
Back to back, anatoa Likizo, anatoa Baby, anatoa sijui nini, ngoma kibao, Muhudumu, nyimbo katoa nyingi sana na zote zilikuwa hit back to back. Kuna kipindi ilifikia hatua hawa hawa kina Harmonize na kina Diamond walikuwa wanamuhofia yule bwana mdogo. Kwa sababu mimi nakumbuka siku moja tulikuwa katika show, tuko backstage, alikuwepo marehemu huyu rapa huyu alikuwa anakaa Godzilla. Alikuwepo Godzilla, alikuwepo na Nyandutozi. Alikuwepo Alikiba. Walikuwa wanazungumzia swala la Aslay. Kwamba wale walikuwa wanawaambia, sasa hivi naona dogo kawashika. Sasa hivi bwana katushika kweli, na ndio maana wao wenyewe wasanii wakubwa wakina Alikiba wanakuambia ule bwana mdogo sio mchezo. Ndio maana sasa hivi na sisi hatutoi back to back. Tunasikilizia kwanza upepo wa bwana mdogo ufanyaje usogee. Hali kadhalika Diamond alizungumza hivyo akiwa na kina Godzilla. Kwamba bana sasa hivi inabidi tusitoe nyimbo ovyo ovyo. Tumsikilizie kwanza Aslay, upepo wa Aslay kwanza upungue. Kwa hiyo hii inakuonyesha ni namna gani ambavyo wale wasanii wakubwa wakina Diamond, wakina Alikiba walikuwa wanamuhofia Aslay. Sasa ukiona msanii imefikia hatua Diamond anamuhofia Aslay, alikuwa anamuhofia. Na pia ukiona msanii mkubwa kama Alikiba alikuwa anamuhofia Aslay, hicho ni kipimo tosha kwamba Aslay ni mwanamuziki mzuri. Kwa hiyo mimi na imani sajili yake ya kwenda Konde Gang, utakuja kunitafuta utaniambia bwana Pimbi ulisema kweli. Mmoja ya saini kubwa ambayo Harmonize hajawahi kuifanya ni ile pale. Na akiifanya ataona Konde Gang inanyanyuka kwa kiasi kikubwa sana.
Okay. Katika pitapita zangu mtandaoni pia nikakutana na baadhi ya maoni ya wadau wakasema kwamba hata Rich Mavoko alipokuwa anasainiwa kwenye lebo ya Wasafi, kilikuwa ni kipindi ambacho alitangulia kuhiti alafu Nzena akaenda kusainiwa kwenye lebo ya Wasafi, lakini mwisho wa siku tumeona ametoka Wasafi, lakini design kama mziki wake umeporomoka kidogo. Wengi wanahofia kuwa huenda kama Aslay atasainiwa kwenye lebo ya Konde Gang, kuna uwezekano yakamkuta kama yaliyomkuta Rich Mavoko. Hili pia unalizungumziaje?
Inategemea na busara zake na akili zake na namna gani yeye atakavyofanya kazi na Konde Gang. Kumbuka kilichomwangusha Rich Mavoko ni kitu kimoja tu. Alitoka WCB ikiwa yeye hajaweka mikakati thabiti. Umeelewa? Mwangalia Harmonize alivyotoka WCB, hakukurupuka. Unaona kabisa huyu ni mtu ambaye swala la kutoka WCB lilimchukua takriban hata miaka 3, 4, 5. Alifanya maandalizi. Unamwona baada ya kutoka alikaa na kina Jembe ni Jembe. Jembe ni Jembe ni mtu mkubwa sana nchi hii. Umeelewa? Ana connection kubwa na media na kila kitu. Na ndio maana umemwona Harmonize ameweza kusustain, ameweza kumaintain pale alipoanzia na ameongeza zaidi ya pale, ni kwa sababu alifanya arrangement ya kutoka WCB. Hakika kilichomkuta Rich Mavoko hakufanya maandalizi kutoka WCB, alikurupuka. Umeelewa? Mimi na imani kabisa Rich Mavoko ni mwanamuziki mzuri na ni mwanamuziki ambaye utunzi wake ni mzuri, ana mashairi mazuri. Wabongo wanamuita Messi wa Bongo. Sasa ukiona mpaka wabongo wanakuambia we ni Messi wa Bongo Flava, ni hatari sana. So nadhani kinachomwangusha ni management. Hakujipanga, hakuwa na management nzuri wakati anaondoka, kwa hiyo inamgharimu sasa. Lakini Aslay atakuwa kapatia, kwa sababu sasa hivi ukizungumza lebo kubwa nchini Tanzania utaigusa WCB, ukitoka WCB utaigusa Konde Gang Music Worldwide. So atakuwa hajakosea, sababu ni moja ya lebo kubwa. Mwangalie Angela. Nani alikuwa anamjua Angela? Si miezi miwili mitatu hii tayari Angela amekuwa mkubwa. Umeelewa? Amevunja rekodi za wasanii wengine ambao ni wakubwa. Unaona YouTube ile nyimbo yake Nobody inatembea vizuri na inafanya vizuri. Kwa hiyo Konde Gang ni lebo kubwa sana. Kubwa sana. Atakuwa hajakosea. Yaani atakuwa amefanya hatua kubwa katika maisha yake na katika mziki wake.
Okay. Kama itatokea sasa rasmi Aslay ameingia Konde Gang, anaweza akafanikiwa kumwangusha Mbosso ama ushindani wa Aslay na Mbosso, unahisi nani ataibuka kidedea sasa?
Ushindani wao mimi nauchukulia utakuwa baina, utakuwa hautofautiani na Diamond pamoja na Harmonize, kwa sababu ukiwaangalia sasa hivi Diamond na Harmonize wanapeana time. Huyu akitoa nyimbo wa atabeng, Kwa kipindi kile atasimama yeye na atafanya vizuri yeye na kila kitu kitakuwa kwa upande wake. Kwa hiyo mwingine anasikilizia naye anatoa attitude. Kwa kipindi hichi attitude inafanya vizuri. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nadhani watakuwa ni kijiti cha kupokezana na ushindani ule ndio utakaoleta radha kwenye mziki wetu. Tunahitaji radha, tunahitaji radha na hatuhitaji radha bifu za kijinga. Tunahitaji ushindani katika sanaa yetu. Ushindani unapokuwepo manake ni kwamba maboresho ya kazi yanakuwa ni makubwa, kwa sababu mtu anahofia kwamba nikifanya kazi ya kawaida kule mimi nitachekwa, nitaonekana kazi yangu ni ya kawaida. Kwa hiyo kila mtu atakuwa anafanya maandalizi ya kazi yake vizuri, mashairi vizuri, anahakikisha na utulivu katika kutengeneza biti na katika kuingiza voko. Umeelewa? Na ubunifu pia katika video utakuwa ni mkubwa, ni kwa sababu ya ushindani. Lakini ushindani unapokuwa hakuna, tutaona watu watazoroteka. Mimi na imani kwa sababu kwa mfano kama saizi nikwambie, nina imani Diamond alikuwa amefikia hatua amerelax. Sasa hivi halali. Kwa sababu ya Harmonize namna alivyoamka na namna ambavyo anakuja kwa kasi, inamnyima usingizi Diamond. Na hichi ndo kitu ambacho kinatakiwa. Akikosa usingizi Diamond, akili yake inachangamka. Ikichangamka analeta ushindani, mziki wetu unakuwa. Ndo tunachotaka, ushindani baina ya Ibra na Rayvanny, Mbosso sui na nani, Angela na Zuchu, ndo tunachokitaka.